Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shekhani Mzaina. Mara baada ya ukimya wa muda mrefu, hatimaye klabu ya Simba imetangaza kuanza utambulisho wa wachezaji rasmi wa klabu hiyo waliosajiliwa katika msimu huu, tayari kujiwinda na msimu wa mwaka 2022 2023. Kupitia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, Simba wameandika: mabibi na mabwana, ule muda wa timu kubwa kutambulisha wachezaji wakubwa umefika. Kwa ukubwa wetu sasa, nchi pekee haitoshi, Afrika itasimama. Ni kuanzia Jumamosi saa 7 kamili mchana, nguvu moja. Hivi ndivyo ambavyo wameandika Simba katika kurasa zao za mitandao ya kijamii. Hii ni kumaanisha kwamba tayari klabu hiyo imekwisha fanya usajili na sasa ni wakati wa kutambulisha wachezaji wapya. Ikumbukwe mara ya mwisho Simba kumtambulisha mchezaji ilikuwa ni Juni 15 mwaka huu walipomtambulisha mshambuliaji Moses Phiri. Toka hapo ukimya ukatawala, lakini Simba wanahusishwa na wachezaji mbalimbali akiwemo Manzoki, kiungo kutoka Coastal Union Victor Akpan, Habibu Kyombo pamoja na mastaa wengine kutoka nje ya Tanzania. Wakati huo huo, Simba wamekwisha kuachana na wachezaji wao wa kimataifa Rally Bwalya, Pascal Wawa, huku tetesi zikimhusisha mshambuliaji Meddie Kagere kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu. Majibu ya hiki ambacho kinakwenda kutokea yataanza kupatikana leo saa 7 mchana. Kikubwa ni kuhakikisha uko karibu kabisa nasi, sisi tutaendelea kukupa taarifa mbalimbali pindi zinapojitokeza. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shekhani Mzaina.